Katika maisha ya wawili lazima kutanguliza upendo. Kutanguliza upendo kama tulivyoamriwa kwenye vitabu vitakatifu. Asiyependa hamjui Mungu. He who does not love does not know God, for God is love. Kwa hiyo naomba hilo mlisisitize, mlijue kwamba katika nyumba yenu upendo ndio utakao wafanya mvumiliane, na hata mtu akitaka kuwachokonoa, kama mna upendo mtadharau. Sio kila mtu amependa alivyoolewa mkwe wangu kwa mwanangu na mwanangu alivyomuoa Sesi. Wako ambao yanawauma na watafanya kila wanaloweza wawachochee. Mkwe wangu atakufuata, oh, unasikia nimemuona Baraka kaingia nyumba ile, kibanda kile na Mwajuma, unaanza kutoka jasho, tutaonana, tutaonana. Sio hivyo, anakuchochea. We mwanangu, umesikia mkeo ameenda hata kufanya shughuli tu ya faida, lakini akakutana na mtu ambaye anafanya kazi yake mwanaume, naanza kutoka jasho, tutaonana, nani yule kwako, nani yule kwako? Maneno hayo acha. Muishi kwa kuheshimiana, kwa kumtanguliza Mungu mbele. Neno la mwisho, neno la mwisho ni kusali. Kusali, kumtanguliza Mungu mbele ndiyo jawabu ya yote. Mkimtanguliza Mungu katika maisha yenu, kila kitu kinawezekana. Na msione aibu kukiri imani zenu mnapokuwa kwenye makundi ambayo huja hata wamwamini Mungu. Kama wewe Bwana Baraka, Mkristo Mkatoliki, usione aibu kupiga alama ya msalaba popote ambapo inabidi ufanye hivyo, fanya hivyo. Na mtafundishana na mkeo, kama naye anapiga alama ya msalaba, mtakubaliana huko mbele kwa mbele. Lakini lazima kumtanguliza Mungu katika maisha yenu, kwa sababu sisi hatuwezi chochote, hata tuwe na akili vipi na nguvu zipi na nini, bila Mungu kuruhusu jambo haliwezekani. Mwisho ya mwisho kabisa, ninapenda kumshukuru mwanangu Baraka na Sesi. Hivi ndivyo tunavyotaka. Hapa najidai na furahi, natoa na meno japo kuna mapengo, lakini nafurahi kwa kuwa umetupa heshima kuja kushuhudia shughuli hii. Sesi, tunakukaribisha sana kwenye familia yetu. Sisi si malaika. Hapa na pale tutafanya vitu ambavyo hukuvizoea huko kwenu. Vumilia, jifunze. Vina sababu, hatufanyi vitu vya ovyo, lakini labda ni mazoea ya kwetu. Nitakutaka siku moja utengeneze pombe ya kienyeji chimpumu ninywe, usianze kusema yule mzee vipi. Sisi kwetu ni jadi, ndiyo heshima. Kwa hiyo ni mambo ya kujifunza. Hatutakwambia mila na desturi potofu. Ziko mila na desturi potofu, hizo tunazikataa na dini nakataza, lakini mila nzuri za kwetu jifunze. Na wewe Baraka, na kuomba mwanangu, umempata mwenzao, unaona alivyopendeza. Nije kusikia kuna ngumi huku, mimi nitakuja na kiboko na kuchapa tu, hakuna kuwa mkubwa kwangu, mimi nakuchapa. Waulize wenzako, mimi nachapa kiboko. Kwa hiyo mheshimu mkeo, mpe heshima zake na umtunze, umheshimu. Hata kikosea, wanasema unampiga kwa shuka, Waswahili wanasema unampiga kwa kanga, sijui, sio kwa makofi na mangumi. Makofi na mangumi hairuhusiwi. Kwa maneno machache hayo, mimi nawakaribisha na tutakupa zawadi yetu tutakaporuhusiwa kufanya hivyo. Na pamoja na zawadi hizo ni pamoja na kukumbusheni kwamba tutakachokupeni kama ni Biblia, sio mnaenda kuitupia kwenye shelf, msome kadri muwezavyo. Kuna mtu alipewa Biblia na ndani ulikuwa madola.
Walipokuja kusema ile kitabu nilichowapa kiko wapi? Hawajafungua. Akachukua dola zake zote pia akarudisha, sema niliweka madola haya kwenye Biblia. Sasa na nyie msiwe sawa na yule, msome Biblia, mwende kanisani kusali, mkifuatana mmeshikana mkono kama mlivyoshikana leo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.